Wa Ndege wa Kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi umekaribisha kikundi cha kwanza cha wasafiri wa kimataifa wanaonufaika na sera mpya ya viza huru ya Kenya. Na hii kuungwa mkono na serikali. Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki amechapisha rasmi kwenye gazeti la serikali habari hiyo. John Matava ametuandalia taarifa hiyo.
Four, Kenya will be a visa-free country.
Ni takriban miezi miwili sasa tangu Rais William Ruto atangaze kwamba Kenya itakuwa visa huru kuanzia Januari mwaka wa 2024. Leo serikali imeorodhesha sheria hiyo rasmi kwenye gazeti la serikali.
It shall no longer be necessary for any person from any corner of the globe to carry the burden of applying for a visa to come to Kenya. To echo the call of the Turkana people to the world, Tobong'u Lore, a simple message to humanity, welcome home. This is why the government of Kenya has abolished the requirement of visas for all visitors. To implement this new policy, we have developed a digital platform to ensure that all travelers to Kenya are identified in advance.
Wageni wa kwanza wametua katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta bila visa, huku sheria hiyo ikiwekwa rasmi kwenye gazeti la serikali. Wakati wa mapokezi ya kwanza kwa wasafiri waliotumia mfumo wa kidijitali usafiri, walipata maelezo yao kuchukuliwa na kunukuliwa kwa kutumia kamera ndogo na maafisa wa uhamiaji.
Over 51 countries around the world had already been enjoying a visa-free regime in Kenya. So right now, His Excellency has directed that all countries around the world, including Africa, Asia, America, Australia, and all over the world, are able to come in visa-free.
Kenya inatarajiwa kuongeza kwa kiasi kikubwa idadi ya wageni kila mwaka ambayo kwa sasa ni milioni 2 kupitia utekelezaji wa utaratibu huu wa visa huru. Mfumo mpya wa kidijitali usafiri unalenga kusimamia mchakato na kuongeza urahisi wa kusafiri nchini Kenya.
In terms of revenue, I think we are in a better position with ETA than we were with e-visa. We are putting all security measures to ensure that we are able to screen all passengers coming to Kenya, and that this is an improvement of the e-visa system, and that with ETA now, everybody coming to Kenya, we're able to get their information, we're able to cross-check whether they are on the watch list, and those people who are on the watch list are denied boarding from their countries of departure.
John Matava, Look Up TV, Nairobi.